Hivi karibuni baada tu ya mdada Tanasha Donna Oketch kujifungua, mambo yalikuwa hayajakaa fresh, yani kimaanisha upande wa baby baba yake Diamondplatnum Chibuchibudenga pamoja na yeye pia walikuwa hawajakaa nomo. Ya ilikuwa kama design fulani hivi kamkatia baby baba yake kwa sababu alimfumania. Unajua tena fumanizi bana linaweza likafanya hata mtu akakataa kukusalimia. Ndio hivyo tena, ukishamfumania mtu hata salamu haumpi kwa sababu anakuwa kama design fulani hivi amekukosea sana, na amekukosea heshima kwa namna moja ama nyingine. Sasa mdada Tanasha Donna Oketch aliweza kumfumania baba wake Diamondplatnum na alimfumania, na chanzo kilikuwa fumanizi lenyewe, muhusika halisi alikuwa ni Mobetto, kwamba Tanasha Donna alifuma chati za Mobetto na Mondi. Hii story ilienea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu walifikiri kama design fulani hivi ni uongo tu anarushia nini, lakini ilikuwa ni true story. Ni story ambayo ni ya uhalisia kabisa na ni kweli ya kwamba Diamondplatnum alifumwa na Tanasha Donna Oketch wakiwa wanachati na Mobetto, na chati zenyewe zilikuwa ni chati fulani hivi kwamba Mondi anataka kurudiana na Mobetto, alafu wakidaiana kwamba watafunga ndoa na mambo mengine mengi. Tukumbuke tu ya kwamba mkakaa Diamondplatnum aliahidi akasema kabla mwaka haujaisha atamvuta mtu wa karibu, atamchukua jumla jumla, lakini hakuweza kueleza kwamba ni Mobetto ama ni Zari ama ni Tanasha Donna Oketch, lakini watu waliamini kabisa kwamba ni Tanasha Donna Oketch, maana ile siku ambayo ilikuwa ndo siku ambayo mwanae aliweza kuzaliwa na ilikuwa pia ni siku yake yeye ya kumbukumbu ambayo naye pia aliweza kuletwa katika dunia hii na Mama Dangote. Alifunguka na kudai kabisa kwamba yeye suni tu atamvuta huyo mwanamke wake jumla jumla, ambaye ataweza kumlelea yeye watoto wake wote, lakini hakutangaza wala hakupublish atakuwa ni nani na wapande gani, alieleza tu hivyo ikawa imeisha. Kwa watu wakawa wanaamini kabisa kwamba Mobetto ndiye atavutwa ndani ama pia ni Tanasha Donna Oketch ambaye ameweza kumzalia mtoto sasa hivi na wakiwa wanapendana kabisa, akiwa amemtuliza kama maji ya mtungi. Lakini ndio hivyo, Diamondplatnum ni mwanakaka ambaye huwa anazaniwa sana, hawezi kutulia kwenye mahusiano, na watu wakawa wanazungumza mengi sana, na ukizingatia sasa kwa ile ambalo alikuwa amelifanya kufumaniwa akiwa anachati na Mobetto, watu wakaaminisha kabisa, si unaona tulisema Diamondplatnum akishapata mtoto kutoka kwa Tanasha Donna Oketch ataanza timbwili timbwili na mambo mengine mengi kama hayo hapo. All in all ikawa kama design fulani hivi alikuwa tu ni ameteleza kwa namna moja ama nyingine. Maybe ni kweli aliweza kuchati nini zikafumwa, lakini alikiri, naamini ndio maana mpaka sasa hivi kuna Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kipindi kile aliweza kumchiti Zari Hassan na akawa anakataa kabisa. Zari alichafukwa, alimsamea mara ya kwanza kuchiti na mtoto, lakini akawa anaona kama design fulani bado ana ukaribu sana na mwanadada yule, ndo akachafukwa akamwa kurani zake, alafu akamtupia bwana wa jeusi. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa pili, si mbali sana, ingawa tayari almost tumemaliza miaka miwili sasa hivi, kwa sababu tunakimbilia kwenda kumaliza mwaka huu 2019, na kila mmoja akiwa ametimiza malengo yake. Diamondplatnum amempata baby mama yake ambaye sasa hivi bana amemtuliza kinoma noma. Mimi nimekusogezea story ambayo inaonyesha sasa ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kujibu yale ambayo mafans walikuwa wanajiuliza for long time ya kwamba vipi, mbona Tanasha hajazungumza lolote juu ya ile ambalo linadaiwa kwamba Tanasha Donna Oketch amefuma chati za Mobetto, na akidai kabisa ya kwamba Faima na Mobetto ni marafiki. Na tukiangalia tena Faima ama mpenzi halali wa Rayvanny ni rafiki pia mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, pia ni rafiki mkubwa sana kwa Hamisa Mobetto, na wameshibana, na ndio maana hata Faima sometimes huwa anatupia sana fashion style ama nguo ambazo anazivaa zimetoka kabisa kwa Mobetto style, unaona. Kwa hiyo kama design fulani hivyo tukasema huyu Faima bana ni kama ni mnafiki, anamzunguka Tanasha Donna Oketch, anajua kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na Mobetto na Diamondplatnum, lakini anakuwa kama design fulani hivi hataki kumwambia mwenzake, na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwa kipindi kile. Lakini Faima aliulizwa kwa sababu yeye ni rafiki wa karibu sana na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ikadaiwa kwamba kwa kipindi kile hakufurahishwa kabisa na mambo hayo ambayo Mobetto alikuwa anafanya, kwa hiyo akamtaka tu Faima azungumze na Mobetto ili awe mbali kabisa na baba yake ambaye ni Diamondplatnum. Lakini Faima alipoweza kuulizwa na kuhojiwa kuhusiana na hilo ambalo linadaiwa kwamba yeye anafahamu mchezo mzima ambao unaendelea kuhusiana na Diamondplatnum pamoja na Mobetto, akajibu ya kwamba mimi nakunukulia kutoka kwa hivyo ambavyo alijibu Faima alivyoweza kuulizwa. Unajua mimi sio pikipiki posta, Alafu Diamond na Tanasha wanapendana jamani, hata kama wana matatizo ni hao wawili. Mi hawawezi kunitumia kama kipikipiki pota kwa Hamisa. Kwanza Tanasha hawezi kunituma na mimi kufanya hivyo ni kitu ambacho hakiwezekani, japokuwa ni kweli wote Tanasha na Hamisa ni rafiki zangu na mara nyingi nimekuwa nao sehemu mbalimbali, lakini siwezi kuwa kuadi wa mapenzi yao, nitakuwa nakosea sana. Kwa kifupi tu ni kwamba Diamond na Tanasha hata kama wana matatizo wanayamaliza wenyewe. Alifunguka hivyo Fahyma, na ndio maana tumeona, unajua Diamond Platnumz design fulani hivi kuanzia awe na Tanasha Donna Oketch, kuna mambo anayafanya in public yanaonekana kabisa kwamba ni makosa, haistahili yeye kufanya hivyo, na ukitazama ya kwamba ana mahusiano tayari, ana baby mama wake, lakini imekuwa kama Tanasha Donna Oketch yeye hapaniki wala haonyeshi kumjibu yule mwanamke ambaye anakuwa anahisiwa kwa namna moja ama nyingine na Diamond Platnumz, wala Tanasha kuposti chochote kuzungumzia na kile ambacho kinaendelea kwenye public. Kwa hiyo hivi ambavyo Tanasha Donna Oketch anaonekana na jinsi Fahyma alivyoweza kumzungumzia kwamba ni mwanamke ambaye yeye akiwa na matatizo na Diamond Platnumz anayamaliza yeye na Diamond Platnumz, yani yeye in public. Ni kweli amekuwa ni mdada fulani hivi anasifika sana, ni mpole, mtaratibu, mstaarabu sana, na ni kweli kwa sababu mengi huwa yanaendelea na yanatokea, ila anatuliaga na ajibugi kwa hashi, yani apaparuke ya aropokiropoki, yeye anatulia alafu anatafuta kitu kilichokaa mkao, anajibia kitu ambacho kimenyooka. Na ndio maana alivyoweza yeye kuulizwa kwa upande wake akasema kabisa ya kwamba hajali kuhusu uhusiano wake uliopita, yani wa Diamond Platnumz, sijui kuhusu Zari, kuhusu Mobetto, kuhusu sijui kina Kimnana, kuhusu nani, no. Yeye anaangalia alipo sasa hivi na anaamini kabisa Diamond Platnumz wake hawezi kumchitichiti, yani anamwamini kinoma noma. Mimi nakunukulia kulingana na upande wa Tanasha alivyoweza kuulizwa, akafunguka akazungumza, akasema hivi: sijali kuhusu uhusiano wake uliopita, ninaangalia nilipo sasa, ninamwamini sana Diamond, kwa hiyo naomba hao wanaomfuatilia waache jamani, mwacheni baby baba wa watu, msimfuatilie fuatilie, msimgandi gani, kwa sababu baby mama yake ameshafunguka na kusema kabisa ya kwamba anamwamini sana mpenzi wake, yani anamwamini 100%. Kwa hiyo nyinyi mkiwa na doubt zenu, yeye hazitazami wala hazichukulii, yani yeye anafanya tu ni poa, yani kishikaji imeisha. Lakini upande mwingine tena tukiangalia kwa Diamond Platnumz Chibu Chibudenga, hivi suni tu kuna moja ya tamasha alikuwa anatumbuiza na ilikuwa hii story ndio imeenea kwenye mitandao ya kijamii, akafunguka akasema hivi: unajua katika mahusiano ukiona wapendanao wamegombana, unatakiwa wewe ukae zako pembeni ufanye issue zako, yani utulie, usiwaingilie, kwa sababu suni tu akija kupatana utaaibika. Watu wanaopendana waache tu. Alafu pia akafunguka na kudai kabisa kwamba kwenye mahusiano mtu anaweza akakushauri vitu vingi sana kuhusiana na baby baba wako, baby mama wako huyo ambaye uko naye kwenye mahusiano, lakini ni kwamba tu ana figisu zake, unaona, ana uvivu wake. Kwa hiyo akadai kabisa kwamba marafiki ni wanafiki. Watu wakalinganisha sasa hiyo story, wakalinganisha na hii ya kwamba Fahyma ni mwanadada ambaye ni rafiki mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, pia ni rafiki mkubwa sana vile vile kwa Mobetto. Kwa hiyo kama design fulani hivi watu wakasema, unaona Diamond Platnumz kazungumza hivyo akasema marafiki ni wabaya sana. Kama design fulani hivi Fahyma alikuwa anataka kuleta sinto kuelewana kati ya Tanasha na Diamond Platnumz. Watu wakafunguka hivyo kulingana naye alivyokuwa anazungumza, na pia wengine wakatazama kimtazamo wao mwingine, lakini most of people waliona kabisa kwamba Diamond Platnumz amefunguka hivyo kutokana na hii skendo ambayo sasa hivi inaendelea, kwamba mdada Fahyma anajua vitu vyote ambavyo vinaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch, Mobetto na Diamond Platnumz, lakini hataki kufunguka, anakuwa kama design fulani hivi atakuwa ni rafiki mbaya sana. Lakini mimi naona tu kwamba alivyoamua kujibu na kufunguka Tanasha Donna Oketch ya kwamba mumwache bibi baba wake jamani, alafu yeye anamwamini kichizi mpenzi wake. Kwa hiyo nyinyi mnajichosha tu, na pia yeye hajali kuhusiana na mahusiano yaliyopita ya Diamond Platnumz, maana hata na yeye pia aliwahi kuwa kwenye mahusiano, alikuwa na baby baba wake huko, hata kama walikuwa ni wangapi. Kwa hiyo yeye hajali, yani mahusiano yamepita yamepita, yeye anastiki, maana anaamini anapendwa jamani. Na ni kweli tumeona Diamond Platnumz kufuatilia ama ukifanya tu kufanya throwback nyuma alivyokuwa na mabebi mama wengine, yani ni tofauti sana anavyomtreat Tanasha Donna Oketch, anamdekeza kinoma noma, alafu anamtreat kama mtoto, kama yai. Ilikuwa ni tofauti sana kwa wanawake wengine ambao alikuwa nao, ingawa design fulani hivi watu huo wanafananisha mahusiano ya sasa hivi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kama ya mdada Zari Hassan, lakini bado unajua Tanasha Donna Oketch ni mpole sana, alafu yeye afungukagi lolote lile. Mimi nakwambia ile timbwili lingekuta ndo limemkuta Zari Hassan na Mobetto, pangenuka Insta kungewaka moto, kungekucha jamani. Lakini kwa sababu ni Tanasha Donna ni mdada fulani hivi mstaarabu, mtanashati, hataki shari sana wala hana pupa, kwa hiyo amestiki, ametulia zake, anasubiri aone what next.
Alafu huwa ni mdada ambaye anatulia sana, anatunza, anakusanya, ila siku akiyafurumusha ni hatari hatari, si kiroporopo. Unajua kiroporopo yeye anaropoka tu, anazungumza papo kwa hapo, lakini yeye Tanasha Donna Oketch huwa anatunza, alafu anayachambua, akitoa anatoa kitu kilichonyooka na evidence juu. Huyo ndiye Tanasha Donna Oketch, mdada kutokea nchini Kenya ambaye huwa anatupiwa sifa zake za kutosha, na ndiye nimekudondoshia story yake ambayo inamuhusu yeye kufunguka na kuzungumza kabisa jinsi ambavyo yeye anamwamini baby babake, jinsi anavyofeel na kuhusiana na ile skendo kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kufuma hizo chati za Mobetto na Diamond Platnumz, kampotezea, kaona ni fresh tu, lakini ameomba sana jamani, chonde chonde wewe ambaye unamfuatilia sana baby baba wa Tanasha Donna Oketch, muache jamani, yeye anamwamini sana baby baba wake. Kwa hiyo nyewe wengine kaeni tu pembeni. Unajua wapenda nao wakigombana, wewe shika jembe ukalime, siku akipatana unaenda kujivunia zako kile ambacho ulikipanda ile siku, lakini si uwafuatilie bila kufanya lolote, alafu siku wakipatana unaumbuka. Kama ulikuwa upande wa ubaya, basi unatamani yani hata uondoke, dunia ipasuke, udumbukie, lakini inakuwa ndio hivyo tena, unaumbuka kinoma noma. Hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini sisi Bongo T Bongo Touch tunahakikisha kabisa kwamba tumekusogezea mastori yote ambayo yanazidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba mimi ni Ania nane kusogezea mastori yote haya. Endelea kutembea na sisi. East to West with the best. Bye bye.